Shalom shalom, kokote unakotizama. Hili ni kanisa la ECG Kilimanjaro, ni kanisa lililoko chini ya baba yetu wa kiroho Nabii Shepherd Bushiri, na mimi unanitizama hapa naitwa Pastor Boneka Boneka ambaye ni mchungaji mkazi katika kanisa hili la Kilimanjaro. Ikiwa leo ni sehemu ya kwanza, tumekuwa na ibada ya sehemu ya kwanza ya anointing the liquid oil, sehemu ya kwanza. Tunategemea kuwa na ibada hii sehemu ya pili ambayo itakuwa ni fainali siku ya Jumapili hapa kanisani ECG Kilimanjaro kuanzia saa 1 asubuhi, na nitaiongoza mwenyewe hiyo ibada majira hapa saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 za asubuhi. Itakuwa ni ibada ya upako, ibada ya kupakwa mafuta, na tutatumia ibada ya Jumapili. Mafuta tutakayotumia itatoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 30. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa anatoka ya Yerusalemu kwenda Yeriko. Njiani, akiwa njiani, maandiko yanasema akavamiwa na wanyang'anyi. Wanyang'anyi ni watu ambao wanakuvamia, wanachukua vitu vyako kwa nguvu. Mtu huyu maandiko yanasema alikuwa anatoka Yerusalemu kuelekea Yeriko, maana yake alikuwa katika safari. Kuna mtu ambaye unanitizama hapa, kwenye safari yako imeibiwa. Kwenye safari yako kuna vitu vimeibiwa. Ulianza biashara yako vizuri, njiani ikaibiwa. Ulianza mahusiano yako vizuri, njiani yakaibiwa. Ulianza safari yako vizuri ya kazi, njiani kuna mtu akaja kuchukua nafasi yako. Wiki hii siku ya Jumapili tutakuwa na ibada ya kudili na wanyang'anyi. Tutakuwa na ibada ya anointing. Maandiko yanasema akatokea mtu mmoja akampaka mafuta. Akampaka mafuta kwenye yale majeraha yake. Jumapili hii lile jeraha uliokuwa nalo tutakwenda kulipaka mafuta.
Oh yes.
Wewe ambaye unatuangalia kokote uliko katika mkoa wa Kilimanjaro, usipange kukosa ibada hii ya Jumapili ambapo nitaiongoza mwenyewe mimi Pastor Boneka Boneka, the son of Major One in East Kilimanjaro.
Oh, yes.
Mungu akubariki sana. Shalom.